Wakati huu mtazamaji wa nPoint, nikushukuru kuendelea kwa pamoja na sisi. Kumbuka timu nzima ya nPoint iko hapa hapa Monduli jijini Arusha, ambako ndipo hayati Edward Lowassa amekwenda kupumzishwa hapa. Mtoto wake Frederick anatuambia kwamba baba hajaja kuzikwa, baba amepumzishwa, baba amerudi nyumbani, na ndipo timu nzima iko hapa. Na kama unavyoona nyuma yangu viongozi, lakini pia wale wote ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya shughuli za mazishi bado wapo wanamalizikia malizikia hapa. Nikuendelea kushukuru na kushauri tu, endelea kufuatilia YouTube channel yetu ili usipitwe na matukio yote ambayo yalitukia hapa na yataendelea kutokea hapa. Bado tupo jijini Arusha na tuna mengi sana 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 ya kuongea na wewe, lakini pia ya kukujuza kutokea hapa Arusha.
Mimi nishasema sasa hivi ni wakati wa kumwombea. Nishasema kwamba ni statesman, ni neno linalojumuisha yote yaliyosema hapa. Ni statesman, ni mwanasiasa mwenye maono anayepigania wananchi. Yale ambayo wameona ameyapitia ndiyo kielelezo cha siasa. Inataka lazima ufanye kazi kwa bidii, usiwe na hasira, usikate tamaa na ushikilie kile unachokiamini. Na Lowassa amefanya yote haya, ndio maana tunamuita statesman.
Kwangu si kwamba Edward ameniinspire, alikuwa ni moja ya role models wangu. Katika eneo gani? Kwenye kuamua. Watu wengi katika dhamana za uongozi vitu vyote wanavipenda, wanaogopa tu kuamua, kwa sababu kuamua kuna lawama, kuamua kunaumiza watu. Edward alidea riski kwenye kuamua, alikuwa tayari kwenye kuamua, na hasa kwenye vitu ambavyo ni maslahi mapana ya jamii. Lakini cha pili, mzee Lowassa alikuwa ni mbunifu, anabuni, anaangalia kwamba nadhani tukienda kwenye modo hii tumejenga. Ukiangalia historia ya shule za kata zilipojengwa, watu waijenga usiku na mchana.
Mpaka ziishe
Ndio watu wanajenga usiku na mchana, watu wameenda kazini Jumamosi na Jumapili kuhakikisha kwamba shule zinajengwa, watoto wanafungua mwezi wa kwanza wakute madarasa yapo. Watu wamefanya shughuli za harambee, wamekaliza vijiji huko, wananchi wazaliwa kwenye vijiji wamekutana kwa ajili ya kujenga madarasa vijijini kwao na madarasa yakajengwa.
na madarasa yakatokea.
Kwa hiyo hakujali swala kwamba kipi kianze, shule au mwalimu. Madarasa yalianza, shule zimefuata baadaye.
Lowassa namkumbuka tangu nilivyokuwa tu mtu mzima, baada ya kuja kugombea kuwa mbunge wa Monduli. Kwa hiyo nikaanza kuifahamu na nikafahamu na maendeleo yake. Jinsi alivyokuwa mbunge amechangamsha maendeleo na amejaribu pia kutuelimisha jamii hii la wafugaji wa Maasai, kutushauri na kutuelimisha ili tuweze kushiriki mambo ya maendeleo. Kwa hiyo mimi naikumbuka Edward Lowassa kwa jinsi hiyo alivyotushauri, na namkumbuka pia kwa vile tumekuja kumtawaza kuwa kiongozi wa mila hapa Monduli. Ndio
Alikuwa kiongozi cheo gani sasa?
yeye alivyokuwa mbunge, na alivyokuwa mbunge tu mara anapata waziri idara mbalimbali. Sasa ikawa na sisi pia tukaamua kama jamii tukamtawaza ili pia aweze kuisaidia jamii yake, ili asisahau jamii yake kusaidia kimaendeleo.
Kwa hiyo akiwa kama kiongozi wa mila ya Wamasai, Edward Lowassa alifanya vitu gani hapo?
Yeye alivyokuwa madaraka kwenye uongozi wa jamii pia ni rahisi pia kumuita kwenye vikao na anakuja kwa sababu anaheshimu ile rungu tulivyompa, na pia ukimwendea nyumbani ni rahisi na anakuja anaitatua, anasaidia moja moja, hata na vikao, hata na zile mambo za mila ambayo haiathiri jamii.
Mheshimiwa Edward Lowassa, jambo kubwa sana ambalo namkumbuka nalo ni swala la maji. Tuliwahi kupata tatizo la maji kutoka Lake Victoria kuja kuletwa, imefika Shinyanga na ndoto yake ilikuwa ifike Dodoma. Kwa hiyo ni moja jambo kubwa. La pili, kwenye elimu amesimamia vizuri mambo ya shule za kata. Kwa hiyo haya ni moja ya mambo ambayo nitamkumbuka nayo sana.
Tulipopata uhamisho na mume wangu kuja hapa Arusha, tulikuja kukaa Monduli. Mume wangu ni mwanajeshi. Sasa kitendo cha kuja hapa Monduli, nikawa naona Wamasai wanafurahi. Usiku ukifika wamekunywa pombe wanaanza kusema Lowassa ni rais wa Monduli. Sasa mimi nikaanza kusema huyo rais wa Monduli yukoje? Hebu ngoja leo niende nikamwangalie rais wa Monduli. Nikaja wakasema kila tarehe moja anajumuika na wananchi wake wote.
Kwa hiyo kila tarehe moja Lowassa alikuwa anakutana na wana Arusha wote ya mwezi wa kwanza, mwaka mpya sasa.
Ya mwezi wa kwanza, ya mwezi wa kwanza, mwaka mpya. Nikasema ngoja na mimi niende nisiambiwe. Kuja hapa nikakuta magari yanatoka vijijini, kando ya vijiji vyote vinavyozunguka hapa, wote wanakuja hapa. Nikasema hiki ni nini? Mbona sijawahi kuona mtu wa ajabu kama huyu?